Hadi hivi sasa sakata ambalo linazidi kushika kwenye vyombo vya habari ni pamoja na hii inayomhusu Amber Lulu kupigwa kipigo cha mbwa kama vile ambavyo yeye amezungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Sasa kila mtu amekuja na anaongea kwake. Tunafahamu Shetta anajihusisha na Sawa Tanzania. Hii ina deal sana na unyanyasaji kwa wanawake lakini pia watoto na Shetta mwenyewe ndio alianzisha hii. Sasa ukija kwenye ukurasa wake Shetta ameweka ujumbe hapa, na ujumbe huu unakwenda kwa Amber Lulu, lakini pia tayari ameshaanza kudili na jambo hilo ambalo limemkuta Amber Lulu, na akazungumza ya kuwa ameongea na Amber Lulu na tayari wanaangalia ni jinsi gani kufika kwenye vyombo vya sheria ili kuweza kuangalia haki iko wapi. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika Shetta hapa kwenda kwa Amber Lulu. Kaandika hivi: nimeona hii video ya dada yangu Amber Lulu kwenye mtandao, aisee, imesikitisha sana. Ni vitendo vya kinyama kwa binadamu na havikubaliki. Nimemtafuta Amber na nimezungumza naye, situation yake sio nzuri, na hivi ndivyo vifo tunavyovisikiaga, sababu ndo kama hizi. Nimemshauri cha kufanya, lakini nimezungumza na wenzangu kwenye shirika letu la Sawa Tanzania kuona ni jinsi gani tunaweza kumsaidia kwa kushirikiana na vyombo vya usalama. Akaendelea kwa kusema hivi: nitoe rai tu kwa ndugu zangu na jamii yote, tujiepushe sana na ufanyaji vitendo vya ukatili kwa binadamu wenzetu, lakini tusikubali kufanyiwa pia kwa namna yoyote ile. Kama mapenzi yameisha, zipo namna za kumalizana na kuachana kwenye hali nzuri bila kupelekea kufanyiana ukatili wa namna hii. Inasikitisha sana ise. Alafu akaitagi hapo Sawa Tanzania, akawatagi polisi Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia hili sakata jinsi ambavyo linaendelea huko kwenye mitandao na video zenyewe kikweli zinasikitisha sana. Si video za kuziangalia, lakini ni video ambazo ukiangalia kikweli zitakuuma. Na Amber Lulu mwenyewe amefungua kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, amezungumza mengi, na kama utakuwa basi hujapata nafasi ya kuona interview hiyo au hujapata nafasi ya kuona story hiyo, tumeelezea mwanzo mwisho jinsi ambavyo Amber Lulu mwenyewe amezungumza, lakini pia hiki anachokizungumza sasa Shetta, na bado tutaendelea kufuatilia kuhakikisha tunapata taarifa zaidi kutokana na kile ambacho kinaendelea. Na kama hujasikiliza jinsi ambavyo nimesoma kuhusiana na Amber Lulu ambavyo alizungumza, unaweza kupita hapo chini kwenye YouTube channel yetu na kukutana na story hiyo. Nikitoka hii tu basi kuna ya kwanza ambayo niliweka hapo nikielezea mwanzo mwisho jinsi ambavyo Amber Lulu amekutana na sakata hilo, lakini pia ameelekezea sana kwa mtoto wake, kwani amekuwa akitafuta maisha kwa ajili ya mwanae, lakini mwisho wa siku mambo kama haya yanatokea. Basi tuendelee kukujuza kile ambacho kinaendelea. Cha msingi hakikisha msubscribe hapa ili usipite habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Nasema msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.